Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Bado tungaliki ni mwanzoni mwanzoni kabisa wa kitabu chetu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim At-Taymiyya rahimahullah. Na leo tulikuwa mwanzoni kabisa, tutaendelea katika kauli ya mtunzi wa kitabu chetu alivyosema, amma ba'd fahadha i'tiqadu alfirqati an-najiyati al-mansura ila qiyami saati ahli sunnati wal jamaa. Ndio neno letu la leo hili, tutaogelea ndani yake. Wiki iliyokwisha tuligusa kidogo kwenye neno i'tiqad, na leo tutaanzia hapo ili tuende vizuri. Na neno hili ndugu zangu, Ukitizama katika Suratul Maida aya ya 89, Allah tabaraka wa taala anatuambia la yuakhidhukumullahu billahwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, kwamba Allah tabaraka wa taala la yuakhidhukumullahu billahwi fi aymanikum, Allah hawezi kuchukueni mchukuo wa adhabu kutokana na viapo vyenu vile vya utani, ya upuuzi. Pamoja na hivyo tumekatazwa, yani kuna mtu anaapa mpaka naona kwa kweli imepitiliza, mtu anakuwa ati wallahi nimekuwa. Sasa unashindwa kuelewa na hili jina ndugu yangu nalitumiaje? Allah tabaraka wa taala anasema hawezi kutuchukua mchukuo wa adhabu kwa viapo vyetu vile vya kawaida kawaida tu vya upuuzi upuuzi, lakini kaja istidrak, walakin yuakhidhukum, lakini Allah atakuchukueni mchukuo wa adhabu bima aqadtumu al-ayman, kile ambacho atakuadhibuni kwa kile kiapo ambacho mmeazimia kabisa, yani uko serious kabisa. Aqadtum ndo pakatoka ndani yake neno aqida, maana ni kitu ambacho umeazimia kabisa. Tulisema wiki jana, Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullah alituambia kwamba aqida ni hukmu dhihni aljazim, kwamba ni hukmu ya kiakili yenye kukata, yenye kuondoa shaka, yani ni kitu ambacho umekishika imara. Yuqal, inasemekana kabla mtu anaweza akasema ittaqadtu kadha, nimeitakidi kitu fulani, yani jazamtu fi qalbi, na kwa hicho kitu nimekikubali moyoni kisawasawa na nimekifunga ndani ya roho yangu. Na ndio maana tukasema aqida, ndugu zangu Waislamu, ili mtu akunyang'anye aqida yako anachomoa na roho. Leo sisi tunayumba kwa hatuna aqida, yaani Muislamu umeishi uko hivyo hivyo tu. Naam, fa in tabaqa alwaqi'a fa sahihun, hiyo aqida yako hiyo ikenda sambamba na hali halisi, ikikubaliana na hali halisi, hiyo ni sahihi. Lakini wa in khalafa alwaqi'a fafasid, ikenda kinyume ikawa haikubaliani na hali halisi, hiyo ni itikadi yenye imeharibika, imefisidika. Mfano, fa'tiqaduna anna Allaha ilahun wahidun sahih, itikadi yetu sisi Waislamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni Mola muabudiwa mmoja pekee, hii ni sahihi, ni sahihi. Lakini wa'tiqadu nasara anna Allaha thalithu thalatha batil, ama itikadi ya manaswara wa Kristo kwamba Mungu wao yuko katika utatu mtakatifu, hii ni itikadi ya batil, lakini kwao ni itikadi wameifunga ndani ya roho zao, na sisi tunatakiwa tuwe na itikadi yetu ambayo imetawala katikati kabisa ya nafsi zetu. Naam, al-aqida, na ili neno aqida ndugu zangu nilipana. Sisi tulikuwa tu tunajua tauhid, tunajua ndo neno mwanzo mwisho. La, aqida ni kubwa zaidi ya tauhid, kwa kuwa tauhidi ni katika aqida. Al-aqida tashmulu al-i'tiqada fi llahi ta'ala, neno aqida limekusanya itikadi zote kwa Allah tabaraka, za kumwabudu Allah, sifa zake, majina yake, vyote vimeingia.
Wa rusulihi, na kuamini mitume wake. Wal ghaibiyat, na kuamini mambo ya ghaibu. Aqida, kuamini pepo na hatuioni, tunaamini moto, tunaamini malaika, mambo ya ghaibu yamo ndani ya aqida haya. Wa masaili lumma, vile vile na masala ya umma, kasahaba, kama vile imani ya kuamini masahaba kwamba wote ni waadilifu. Utayaona haya ndo unafika unaona tofauti yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ala manhaji salaf na makundi mengine ya batil. Utasikia wanawatukana maswahaba, wanawachukua kama ni watu wa kawaida, wengine wakaambia waliritadi kabisa. Lakini si aqida inatufundisha maswahaba ni kina nani, mtu ambaye alimuona mtume au mtu ambaye aliishi pamoja na mtume akamwamini na akafa katika imani. Aqida inatuambia tuchunge daraja yao, daraja zao hawa. Wal imama, vile vile aqida inatufundisha kuchunga mambo ya utawala, mambo ya uongozi. Viongozi wetu watapatikana vipi? Viongozi wetu historia yao ikoje, kama wale waliotangulia huko. Aqida vile vile inatufundisha sisi kuwatii viongozi wetu. Haya yote ndugu zangu yanapatikana ndani ya aqida na mengine tu mengi tutakwenda tunayasikia. Kwa hivyo imekuja katika hili neno hadha i'tiqadu. Kisha Sheikh akasema fahadha i'tiqadu alfirqati annajia. Hii inataka kueleza, anasema Abul Abbas Ibn Taymiyyah kwamba hii itikadi hii nataka kueleza ni itikadi ya alfirqati najia, ya kundi lililonusurika, lililookoka. Alfirqa ataifa. Allah akasema ndani ya Qur'ani, falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa. Na kwa nini alitoki katika kila taifa kundi lende likasoma afu nije kufundisha wengine? Si hatukusudi tafsiri, lakini tunaonyesha tu asili ya maneno. Kisha likaja neno annajia, kundi lililonusurika. Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah akatuonyesha kwamba kunusurika hapa ni kunusurika kwa aina mbili, najiyatun fi dunya min albid'i. Aina ya kwanza kunusurika ni kunusurika hapa duniani kutokana na bid'a, mambo ya uzushi, kuzua katika dini. Ahlus Sunna tumenusurika na hilo, walillahi alhamd. Hatufanyi isipokuwa lile ambalo limekuja ndani ya Qur'an au katika Sunna. Hatumzulii mtume kama watu wamepitiliza mpaka mtu anakwambia eti likionekana tu jambo ni lizuri kwa watu hilo linafaa. Hiyo dini itaishia wapi? Yaani si hapa Burundi tukiona ya kwetu tuweke mdini yanafaa, Tanzania wakiona ya kwao waweke, China wakiona ya kwao waweke, itakuwa ni dini hiyo? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, milango imefungwa bwana. Kwa hivyo wamenusurika kwanza fi dunya min albid'a, salimatun minha, wamesalimika kutokana na bid'a. Wanajiyatun fil akhirati minan nar, na nusra ya pili ni kundi ambalo limenusurika, litanusurika akhera kutokana na moto wa Jahannam. Uzushi, uzushi ndugu zangu ni balaa. Uzushi ni afadhali hata unakabiliana na mzinifu, maana anakiri kwamba anayoyafanya ni makosa na anakuwa na huzuni, huyu kuomba msamaha ni wepesi. Lakini mtu wa bid'a Anafanya jambo itikadi yake yeye ni hakika, ndo dini. Hata umwambiaje bali anakuona eti wewe ndio umepotea. Na huko amezua tu amafondano mwidini, tunasema katika lugha yetu. Yaani mtu unafabrike vitu unatunga tunga unaweka hapo, eti hiyo inakuwa ni dini. Kwa hivyo kundi, itikadi yenye shekha anazungumza ni itikadi ya lile kundi lililonusurika. Na hili neno ndugu zangu, alfirqati annajia, kundi lililonusurika. Kuna watu wengi wanapiga kelele, nasikia majina yote, sisi ni Waislamu tu bwana, Uislamu umetosha. Ni kweli, wakati wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hapakuwaga fitna za makundi. Kwa hivyo kujinasibisha kwa Uislamu tu inatosha, inatosha. Walidu Saidana Sheikh hafidhahullah akatuambia, ilam rahimakallah anna alqaidata inda ahli sunnati rahimahumullahu ta'ala fi tasmiyati wal intisabi annahum la yantasibuna illa lilislami wal imani au ma dalla alayhi dalil. Qaida katika ahlu sunna, msingi katika misingi ya ahlu sunna kuhusu kujiita majina na kujinasibisha kwayo ni kwamba ahlu sunna tunajinasibisha kwenye majina, kwenye jina la Uislamu, kwenye iman, au kwa yale majina ambayo dalili Qur'ani zimeashiria au hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama zimeashiria. Haya majina tunakwenda nayo kwa kuwa yana ishara, sio kitu chenye kuzuka, ni kitu ambacho kina dalili ima ndani ya Qur'ani au katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana wana wazuoni leo zama zetu, kwa kuwa makundi, ndugu zangu, tumshukuru Allah pako tu Burundi bado, na ndio maana tumependa tuanze kuzungumza akida, tuitilie nguvu kabisa, ili dakija hizo vurugu, Muislamu huwa tayari umeshajitambua. Ukimsikia tu mtu anazungumza mwanzo tu unafika naelewa, huyu ni katika wale fulani hapo. Tutayagusia gusia. Kwa mfano Alharuriya, pako makundi haya. Ilo Alharuriya ndio anakwenda yamo makhawarij na panakwenda yamo waibadhi, ambao watu wengi leo wanaenda kusali misikiti yao. Ukiwauliza kwamba sote ni Waislamu. Sasa kama sote ni Waislamu, aje msikiti sisi tumejenga hapa na mwe mnajenga hapa, kwani huyo mmoja uko umetosha Waislamu? Hakina mbioni. Nenda pale Warabuni uone jinsi misikiti inapeana mgongo pale, kisha mtu anakuambia sisi wote ni kitu kimoja. Hamna, hamna cha kitu kimoja, hamna hicho kitu. Hapa waibadhi wako hapa, sisi tuko hapa katikati, washia wako nyuma yetu, ndivyo tulivyo. Usihangaiki Muislamu, tunaenda huko, salia kwenye msikiti wako bwana. Asikushtue kwamba mbona kuna mashehe wana nani, wewe usifuate hayo bwana. Wewe fuata ushahidi tu, fuata ushahidi. Kuna makundi mengi. Alharuria anakuambia ndio pametoka pako yamo nani makhawarij. Leo sio siku ya kuzungumza kila kundi tulichambue, nakupa tu majina tu, alafu itafikiaga siku insha Allah. Kadiri tutavyokwenda tunapitia kundi limoja limoja, taenda tunalizungumzia kiundani kabisa na kutahadharishana. Kwa hivyo Alharuria hawa ndio pako makhawarij, pako waibadhi. Watu wengi wanajua kama tofauti yetu na maibadhi ni kuacha tu mikono tu hivi. Mimi naona sio tu sawa sawa. Yaani nimechunguzaga misafu yao ndio ile ile ya kwetu msikiti wao. Tuna hicho tu basi tu. Acha ndugu yangu. Acha. Hao wanakuambia kama Qur'ani ni kiumbe. Ungaliki sawa? Hao wanatuchukua kwamba sisi tunamfananisha Allah na viumbe. Wakina Mujassima. Haijafika, tutafika huko inshallah. Kwa hivyo makundi ni mengi, pako wakina makundi Mu'tazila.
Haya yote ni makundi ya batili. Pako Qadariya, pako Jahmiya, pako Murjia, pako Rafid, ndio Mashia hao, pako Jabriya, pako Asufia, pako Ashaira na kundi chungu tele yamejaa. Sasa haya yote nimekutajia hapo na mengine, wote wanajiita kwamba ni Waislamu, ili sisi tutofautiane nao. Ndiyo maana tunasema sisi ni Waislamu, lakini ahlu sunna wal jamaa ala manhaji salaf. Tunaweka hicho kuonyesha ule utofauti wetu sisi na wao. Sasa usishtuke, Sheikh, mimi nilikuwa naona tu tutosheke tu na Uislamu tu. Hata Shia anajiita kwamba ni nani? Ni Muislamu. Hao wote makundi ya batili wote wanajiita, ukisikia itikadi zao utashtuka, lakini wote wanajinasibisha kwa Uislamu. Ndiyo maana wana wazuoni wakatuchukua, lakini hawakuzua majina kama ili firqatu najia, tutasikia dalili. Ahlu sunnati wal jamaa, tutasikia dalili. Yote yana ushahidi, yana athar kwa mafundisho, katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Kwa hivyo na haya mtume aliyatabiri akasema katika hadithi, nachukua sehemu ya mwisho tu, akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba Mayahudi walitofautiana wakajigawa makundi 71 au 72, na Wakristu walitofautiana wakajigawa makundi 71 au 72. Kisha mtume akasema bishara anayetoa kwa ajili ya huyu umma, wasataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqatin, na katika huyu umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatofautiana, watafarikiana makundi 72, 73. Kisha mtume akasema neno la kutisha, kulluha finnari, yote hayo motoni, illa istithnai. Akabagua Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sikia hiyo hatari ndugu yangu Muislamu, makundi 73, 72 yote motoni isipokuwa kundi moja. Maswahaba walishtuka radhiyallahu anhum, qalu, wakasema kumwambia Mtume, man hiya ya Rasulallah, ni kina nani hao watakaokuwa katika hilo kundi lenye kunusurika ya Rasulallah? Mtume akasema man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watang'ang'ania katika haya ambayo mimi niko nayo leo, huyu Uislamu ambao ninao leo, haya matendo nayoyatenda leo na maswahaba zangu. Hadi sasa hatuna nafasi ya kuleta mambo mapya. Sisi ndugu zangu tunafata, hatufatwi tena. Eti na wewe utunge cha kwako na wewe ufatwe. Yaani watu hawana hata uoga shekh. Hapa tutaweka kwanza note bien kidogo. Makundi yote hayo 72 ndani ya moto, lakini wanawazuoni wakasema kuna yenye miongoni mwa hayo makundi hawatoikaa motoni milele, kwa kuwa bid'a zimegawanyika. Kuna bid'a ile imepitiliza mpaka inamuingiza mtu mshirki, huyo amekwenda na maji, na kuna bid'a yenye haimuingizi mtu mshirki, lakini ataadhibiwa kwa hiyo bid'a yake, kisha atafanywaje? Atatolewa insha Allahu taala. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna hali ya sisi kuzindukana, iko hali ya sisi kuzindukana. Kwa Hivyo tumesema hilo kundi litanusurika nusra za aina mbili. Nusra ya kwanza hapa duniani, kuepukana na nini? Na uzushi. Jitizame sawa Muislamu, unaona vitu wa uzushi uzushi, vitu vya maasi maasi vinakaga na kautamu utamu fulani. Watu wakikutana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka wengine kuna wa accompagnateur wenyewe wasemi kitu tu, yani wanakoleza kidogo, hata wewe mwenyewe kwenye huko unasikia eti unaanza kugusia hivi, unaanza mashtari yamekupanda. Sasa hivyo vitu vinavutia vutia watu. Ah, shekhe, dini hapendi hivyo. Dini ni kitabu na sunna kwa ufahamu. Msisahau ile neno tulilisema kule mwanzo katika ile misingi, lazima dalili tu haitoshi, lakini dalili tuifahamu kwa ufahamu wa wema walio tutangulia. Tatizo la watu wa bida wamepinga wale wakajiletea tafsiri zao, ndio unakutana mtu anakutolea ayati hey, fabidhalika falyafrahu, dalili ya maulidi hiyo. Wamsema wewe mtu bwana, wewe umezaliwa hapa mimi nefsa kombi huo, naona tu tafsiri yako anaitwa hey, maulidi uzushi. Tuwe makini ndugu zangu, tuwe makini. Rasul akaonyesha ni wale ambao watakaonusurika watang'ang'ania katika yale ambayo ninayatenda mimi, ninayo hivi sasa na maswahaba zangu, usileti cha kwako. Akasema alalama, hadha alhadith yubayinu lana maana najia, hadithi hii inatupa maana yaani neno kusalimika au kunusurika. Faman kana ala mithli ma alayhi nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, yule ambaye atang'ang'ania abaki katika yale ambayo mtume alikuwa nayo yeye pamoja na maswahaba zake, huyo atakuwa amenusurika. Fahuwa najin min albida, atakuwa amenusurika na bid'a, atakuwa amenusurika na bid'a. Na mtu akinusurika na bid'a ndio itakuja na nusra ya pili, kwa kuwa watu wa bid'a kulluha fi nari, wote ni motoni isipokuwa kundi moja tu. Kundi gani? Idhan hiya najiyatun minan nari, litanusuriwa na moto huko akhera. Fanajatu huna min albid'a fi dunya wa minan nari fi akhira. Nusra imetajwa katika hii hadithi ni kupata kunusurika na kutokana na bid'a hapa duniani na kunusurika na moto kwa akhera. Kisha likaja neno lingine, tumesikia huko katika kauli tumesema fahadha i'tiqadu alfirqati najiyati, pakaja lingine neno almansura. Hizo ni bishara za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kundi ambalo limesalimika na litakuwa ni lenye kunusuriwa. Ndiyo maana ndugu zangu, tung'ang'anie kwenye dini, tung'ang'anie kwenye sunna, iwe iwevyo, sunna itashinda tu. Watu wa batili hata wapande je, wafanyeje, hawawezi kufaulu, hawawezi. Lakini ikaja neno almansurati ila qiyami saa, watakaonusurika mpaka siku ya Kiyama. Ikaja katika hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anasema la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin, halitoacha kundi katika umma wangu kuwa katika haki na litakuwa juu hilo kundi hata yaatiyahum amrullah, mpaka itapokuja amri ya Allah, wa hum dhahiruna, na wenyewe watakuwa wako juu tu. Huu ni ushindi, ushindi ambao umeshatabiriwa huko, umeshatabiriwa huko.
Au ingine riwaya inakuja la tazalu taifatun min ummati, halitoacha kundi katika umma wangu, mansurina, kuwa ni lenye kunusuriwa, la yadurruhum man khadhalahum. Allahu akbar, hatta taquma saa, halitoacha kupata nusra ya Allah, litakuwa lenye kunusurika. Watu wenye kuwapinga, wenye kuwanyanyasa, wenye kuwakataa hawatowadhuru chochote mpaka kitasimama kiyama. Ni kweli inafikia mtu na panatokea matatizo na nini na shida, watu wanafungwa, yaliwapitia imamu huko mwanzo, huyo ambaye tunayemzungumzia Ibn Taymiyyah. Mnakumbuka mbele niliwaambia neno la kushangaza, mtu kwa dini na muhanga kutokana na fitna nyingi wakati wake, makundi chungu tele ya batil, alikosa hata wakati wa kutafuta mchumba. Mnakumbuka leo neno hili? Hakuwa tena huo wakati kwa ajili ya dini, lakini mtu mmoja alitikisa ulimwengu, alitikisa Imamu Ahli Sunna, Imamu Ahmad bin Hanbal, hao wote rahimahumullah walipambana na dola, lakini mwisho wake walishinda. Aliahidi hayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yatakuwa na wenye kunusurika. Walladhi yansuruha, na watakaye wanusuru kunusuru ile kundi, wa kwanza huwa Allah, nusra yao itatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo wa malaikatuhu, kadhalika na malaika zake, kama ilivyotokea katika vita ya Badr, Waislamu takriban 309, makafiri chungu tele na silaha nzito, lakini uwanjani mshande bataye, Allah alivuruga kila kitu, vuruga, tuma makomando kutoka mbinguni wa malaika. Yaani swahaba anainua mpanga hivi hajapiga, naona vichwa vitatu vimeshaanguka huko. Mpaka inasemekana, sijasema usahihi wake, kwamba swahaba mmoja alikuja ameshika kafiri kabambi kifua cha pata hivi, amemfunga kamba, anakuja naye mpaka mbele ya Mtume. Watoto wanashangaa, wanamsema mtu simple. Na usidanganyike na hicho kitu. Ule wakati ni sawa, huyu wakati kuna mtu unamkuta anapima kilo za kuku ya mtoi, lakini ukimwangukia umeangukia mwiba wa mchongoma, wa mchongoma kabisa, unavunjika vunjika tena tiki tiki. Unaona vijana mmekalia sporo za ujinga tu, mtu ananyanyua vyuma anavimba kama kipopi kipulizo, anataka tu avae mpira inaonekana imevimba, anatembea hivi. Ngumi yake yenyewe ina retari ya dakika 10 kusema ikufikie. Tena hataki kupiga ngumi, inachelewa dakika 10 haijafika. Wewe utapiganaje? Ni kipulizo tu, akichomeka kashindano tu kuisha. Chukueni vitu vijana wa Kiislamu, acheni sport ya kukimbia kimbia tu. Unakimbia hapa hapa Katumba. Sasa wakimshambulia mke wako utafanyaje? Na wewe sport yako ni ya kukimbia. Utachomoka. Alafu ndo unarudi mke anakutizama. Aho yakumaliza. Anakuwa amekumaliza hapo. Wewe uko unajifanya fasi ulikimbia. Acheni vitu vya hivyo. Acheni kabisa, amkeni. Mfikishe mbele ya mtume, watu wanashangaa, mbona hivi? Kwanza ule jamaa kafiri mwenyewe anaambia boss, wewe ndio ulinifunga, mimi sijui tu kisi nimefungwa tu. Wewe unataka nifunga mimi wewe? Mimi ndio nimekufunga taata. Kumbe ni kweli pana makomando wa malaika, sahaba akimshika tu nyamsha dana mikono kuishapiga na pingu, twende kule. Kafiri anashangaa, anajikuta tayari kwa mbiskati. Tazama. Kwa hivyo Allah ndiye atanusuru watu wa haki, kisha na malaika zake, walmu'minuna kadhalika, na waaminifu. Waaminifu wako wapi leo? Leo nakutana kijana wa Kiislamu mwoga, hawezi hata kuchinja kuku. Kuku. Ya Allah, ya Allah. Nasikilia imani kibile uswahili wa maajabu ajabu tena nasikilia imani. Sema nasikia tu huruma wala sio imani. Nasikilia imani. Uswahili wa maajabu ajabu tena nasikilia imani. Sasa unasikia huruma nani? Sasa huyo mtu bwana anashindwa kuchinja kuku. Tukiingia uwanjani kwenye zile dhabaihu sharia, Vichinjwa vya kisheria, ataweza ile shindano anakimbiaga hao. Acha hivyo kijana, acha, amka. Fahiya mansuratun ila qiyami saa, yani hili kundi litakuwa lenye kunusurika. La tazalu taifatun min ummati ala alhaqi wadhuhur dhahirin wadhuhur alintisar, hii kudhihirika kuwa juu ni nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, nusra kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Naam, Sheikh akaweka neno hapa, hatta qad yansuru linsanu yunsaru linsanu min aljinni. Allahu akbar, kwamba inaweza kafikia hata majini wakaja wakufanyia nusra. Wanakufanyia nusra vipi? Sheikh akafasiri hapa, yurhibuna aduwa, wanamtia oga adui yako. Yanaanza kasimama na kutizama, anaona vile macho yako nimekunda, unatisha, ni mtu tafu wa mtu, kumbe sio wewe. Watu wengi wakisikia nasikia majini, wakina Dr. Sule majini, ana wafuasi hey, majini wana msaidia. Tulia bana we, tulia kabisa, tulia kabisa, tulia kabisa. Japata huyo ushahidi. Sheikh ameweka mkonditionel tu hapo. Inawezekana na nusra zao hata wakizifanya hawaonekani, si pana waaminifu miongoni mwao. Naam, tunaishi nao wakati wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah anatuambiaje? Wa isarafna ilaika nafaran minal jinni, nakumbuka tulipokuletea ewe Nabii Muhammad kundi la majini yastami'una alquran, wakaja wanakusikiliza Quran. Falamma hadaruhu qalu ansitu, walipofika pale wako wanasikiliza, waambia jamani, nyamazeni kwa heshima ya Quran. Majini wanaamrishana kunyamaa, wananyamaza, kaeni kimya jamani. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, Allah anamwambia mtume ulipomaliza kuwasomea Qur'an, yaliondoka yakarudi kwenda kuwalingania ndugu zao huko. Qalu ya qaumana, yanawaambia ndugu zao majini, enyi watu wetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Na hapa kwenye tafsiri ya Qur'an unasikia kama raha, hakika sisi tumesikia kitabu chenye kimeteremka baada ya Mtume Musa. Hivi kweli Mtume Musa ndio anafuatana na mtume wetu Muhammad? La, pana mwingine hapa, nabii nani? Nabiullahi Isa. Lakini majini yanasema tumesikia kitabu ni cha maajabu hicho, mtume ambaye kimeteremka baada ya Mtume Musa. Wakaruka Injili, kwa kuwa Injili ndani yake ilikuwa ni mawaidha, hamna sheria, na Qur'ani ni mawaidha na sheria. Ndiye maana majini wakafanya reference kwenye nini? Kwenye Taurat. Hiyo ni kwenye tafsiri, hatuna nafasi ya kuingia huko. Kwa hivyo ndugu zangu, hii inaonyesha kwamba majini tunao na wanaweza wakafanya hizo nusra kwa uwezo wake Allah, lakini sisi nusra yetu Sheikh ametuwekea wazi hapa, mnusura wetu ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kisha yeye anaweza akatumia malaika kwa utashi wake. Nusra hiyo itaendelea ila qiyami saa, mpaka kitaposimama kiyama. Ila yaumi alqiyamati fahiya mansuratun ila qiyami saa, kwamba hilo kundi litakuwa ni lenye kunusuriwa mpaka kiyama kisimame. Na hapa ndipo pana mushkili kidogo, kwamba hili kundi litanusuriwa mpaka Wale waaminifu wana sunna watakaokuwa mpaka siku ya Kiyama. Na kuna hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaonyesha, Sheikh akaweka hapa akasema, wahuna yaridu ishkalun, hapa panatokea mushkil kidogo, tatizo kidogo. Wa huwa anna rasula sallallahu alayhi wasallama akhbara bi anna as-sa'ata taqumu ala shirari al-khalqi. Kwa kuwa kuna hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwamba kiyama, ile baragumu ya siku ya kiyama, patakuwa hakuna hata mwaminifu mmoja, waaminifu wote watakuwa shajifia huko. Sasa hii hadithi inakuja hapa inasema nusra zitaendelea mpaka siku ya kiyama. Kwa wanani? Ndio Sheikh anasema pako ishkali kidogo hapo, lazima sasa tuchange hizi hadithi mbili, na ndio maana utamsikia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema, nachukua sehemu ya hadithi kaipokea al-Imamu Muslim, yab'athu Allahu jalla jalaluhu rihan, siku ya karibu ya kiyama hapo Allah atatumaga upepo, karihil misk, kama vile upepo unakuja na harufu kazuri kama kamisi, masuha masul harir, mguso wake utakuwa unawagusa watu kama vile ile nguo ya hariri, ulaini wake, yani unasikia vile umeguswa na nguo ya pamba, sio pamba, laini kabisa. Kisha Mtume akasemaje? Fala tatruku nafsan fi qalbihi mithqalu habatin min al-iman, huyo upepo hautoacha nafsi ambayo ina chembe ndogo ya imani ndani yake, mithqalu habatin min al-iman illa qabadatuhu, isipokuwa hiyo upepo utamfanya afe kabla ya nini? Ya kiyama. Huyo upepo utapita, kila ambaye yuko na chembe ndogo ya imani ataondoka, atakufa. Tazama huruma na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, ili kuwaepusha waaminifu na ule mfadhaiko wa siku wa kutoka nafsi kwenye siku ya kiyama. Sasa baragumu limepulizwa pale kwenye watu wataangukiana, idha dukkatil ardu dakka dakka, yani itakuwa ni hali nzito. Hiyo hali hiyo hapata kuwa mwaminifu hata mmoja. Allah tujalie miongoni mwa waaminifu ya arhamar rahimin, ambayo wewe upepo ukipita mtu anateremka chini analala tayari tayari. Thumma yabqa shiraru nnas, Mtume akasema watabaki tu watu waovu tu, alaihim, juu ya hao waovu, taqumu saa, ndio kiyama kitasimama juu yao. Bali ikaja katika riwaya, ndugu zangu, inatisha, inatisha ya kwamba ili kiyama kifike hapata kuwa ingalao mtu mwenye atabaki anasema kusema tu neno Allah hapata kuaga. Yaani watu watakuwa ni wafidhuli wale wa kupitiliza, watakuwa ni mafidhuli wale wa kuruka mipaka, patakuwa ule uovu. Kuna riwayati zingine wakaambia mtu atafanyia zina katikati ya barabara, katikati otorute pale katikati ndo anafanyia zina. Kisha atakuja saa mtu uja tuita ngo mushinga ntahe, ndo l'homme sage, mtu mwenye anaitwa eti mwenye busara za mazao hizo, ndo anawaambia jamani, hapa ni mbarabara, mngeenda pale pembeni. Huyo anataka yule mcha Mungu ule wa hatari, huyo ndo ule wa busara. Yaani yeye anawaogopea gari si wagongi, sio kwamba jamani, bana, hapa ni katikati ya barabara, mngesogea pale pembeni. Sasa asante mzee, wanasogea pale, ba kazi njema, anaunganisha. Yaani dunia hiyo wakati itakuwa ni vurugu kupita kiasi, kupita kiasi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameashiria hayo kwamba hata kutaja tu jina la Allah itakuwa hakuna. Huyo wakati itakuwa ni hali nzito, ndugu zangu, ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallama ameashiria. Kwa hivyo watakaokutwa na mfadhaiko wa kiyama watakuwa ni shiraru nas, wale watu waovu, watupu, wacha Mungu wote wenye imani ingalao chembe, Allah tabaraka wa taala atakuwa amewaondoa. Na ndio maana Sheikh akasema tukiziunganisha hizi hadithi mbili tunapata jibu anna almurad, makusudio sasa ya ile neno kusema kwamba nusra itaendelea mpaka siku ya Kiyama, makusudio yake ni nini? Ila qurbi qiyami saa, itakuwa ni pale watu wamekurubia kufikia kwenye kiyama, sio kwenye kiyama, wamekurubia kufikia kwenye kiyama. Sasa wakafasiri ili neno ila qiyami saa, ili neno mpaka likisimame kiyama, wakafasiri wanazuoni wetu wakasema, ai wa huwa mautuhum, itakuwa ndio kile kifo umesikia cha ule upepo, wale wacha Mungu na wenye kuwa na imani ngalao chembe ndogo ya imani, watafikiwa na kifo kutokana na ule upepo, ndo kiyama chao kilichotajwa. Kwa nini? Lianna man mata, akasema al-alam, kwa kuwa atakaye anayekufa faqad qamat qiyamatuhu, huyo kiyama chake kinakuwa kimesimama. Yani mtu akifa kiyama chake kinakuwa kimesimama, anasubiri tu saa hiyo siku ya masiku. Kisha likaja jina katika mwelezo wetu wa mwanzo hapa, amma ba'd fahadha i'tiqadu alfirqati najiya almansurati ila qiyami saa. Shakaongeza neno Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah, akaongeza neno ahli sunnati wal jamaa. Ndio tunasemaga watu wengi wanapiga kelele, mimi majina sitaki, msiniletee mimi. Shekhe, yamekuja yana ushahidi, yana maushahidi kutoka kwa mtume mwenyewe Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana shaka ongeza ahli sunnati wal jamaa. Naam, kwa nini ndugu zangu? Adafahum ila sunna, kasegamiza hilo jina lao limesegamizwa kwenye sunna, liannahum mutamassikuna biha, kwa kuwa ni wale watu wenye kushikamana na sunna. Tizama sasa leo Waislamu wengi Waislamu na sunna, mwe mnasemaje? Yaani kuna Muislamu kuanzia aamke mpaka huyu muda hajui alifanya suna gani, hajui. Kusema hajui maana yake halikuwa hata mwakili kwamba pana suna hii hapa, pana suna hii. Halikuwa hata mwakili, hata kuingia msikitini kwa siku mara tano hana, hajui. Na ushahidi ukitaka nenda weka pale kwa mlango uone. Mwenye ataanza mguu wa kulia ni kile Kiswahili cha washirikina cha bahati nasibu, yaani amekuja tu pam pam pam, alafu gosh ile ya kusoto ndo ukawa hapa, ikabidi wa kulia ndo ufanyaje, ndo uingie. Sio kwamba alifika mlangoni akavuta akilini kwamba hapa Mtume alifundisha kitu akatumia hicho kitu. Sio hivyo. Wakati wa kutoka akibadili mguu, ni ile ile lugha ya washirikina, bahati nasibu.
Yaani mguu umefika haya, yaani sio kwamba mtu ameandaa. Na sasa pakiwa viatu sasa, maana zinakuwa zimekusanyika suna ngapi? Mbili. Aanze kutoka na mguu gani? Mbona msimesirika? Aanze kutoka na mguu wa kusoto, kisha kiatu aanze kuvaa mguu wa kulia. Unaona hiyo vitu? Haya ni mafundisho, ni sunna hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yako unavyo, maisha unavyo, na ndio tunaifanya kwa siku mara 5. Sasa wengi akikumbuka ile suna ya mguu wa kusoto atakosea ile ya kuvaa nini? Viatu. Anatoa mguu wa kusoto, anafika anavaa huyo mguu wa nini? Wa kusoto. Na Nabii ametukataza kitu cha kuvaa ni mguu wa kulia, na cha kuvua ndio mguu wa kusoto au mkono wa kusoto. Kwa hivyo hata ukitoka ukaanza mguu wa kusoto, unakanyaga tu juu ya kiatu, hauvai. Kisha mguu wa kulia unafata, ndio unaanza kuvaa. Jamani, tuishi alivyoishi mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kuumiza ni kwa kuwa watu wengi leo tumeacha sunna kwa kuwa ni sunna. Hakuna sikia cha Kiswahili. Yaani sunna bana, mbona ufanye Sheikh, si sunna. Yaani wewe umeacha juu ni sunna. Kitendo cha mtume ndio unaacha kwa juu ni kitendo cha mtume. Badilisha tafsiri. Yaani umeacha wewe juu ni kitendo kimetendwa na mtume ndio unaacha. Hali ya kuwa wenzetu maswahaba waliipenda sunna, wakadumu kwenye sunna kwa kuwa ni sunna, walielewa uzito wa hicho kitu. Na hauwezi kuwa mwanadini bila kuwa na sunna, haiwezekani. Natoa mfano mdogo. Mnajua kwa nini ndugu zangu tumepoteza yakini kwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivi pangekuwa tumeandikiwa jamani, kila mwenye akisali rakaa 2 kabla ya alfajiri pana dala 500, niseme nyingi tu, pana dala 500 atapewa pale mbele ya mlango. Nani mwenye angekosa kuzisali? Hata wale wanasemaga tu wana usingizi, zingewekwa alarme za kila modeli. Na kuna watu kweli wana usingizi, hata alarme ikilia na afungui macho, anaizimisha tu hivyo hivyo. Bora angemwambia mwenzake, wewe unalala kule na nini kile chumba, nifunge kamba kwa mguu. Ukisikia alarme kokote, jua amke apate nini? Dala. Kwenye adhuhuri ukisali rakaa 4 utapata kadhaa cash. Tungekuwa tunapigania hapa. Baada ya dhuhuri rakaa 2 kuna pesa taslim cash, ingekuwa ni hatari. Baada al-magharibi kuna ukisali rakaa 2 kuna pesa. Baada al-isha ukisali rakaa 2 kuna pesa. Sikupanga kwa kubahatisha jambo kama wanavyosema shiriki, nimepanga kwa ushahidi wa nabii wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ukisali rakaa 10 na ngapi? 12 kwa siku, Allah mwenyewe, Allah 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 anakujengea nyumba peponi. Nini maana ya kujengewa nyumba? Utajengewa nyumba kwenye utaingia, bimaana utaanza kuingia peponi, kisha uingie ndani ya ile nyumba yako. Rakaa 2 kabla alfajiri, rakaa 4 kabla ya adhuhuri, ngapi hizo? 6. Rakaa 2 baada ya dhuhuri, ngapi hizo? 8. Rakaa 2 baada al-magharibi, ngapi hizo? 10. Rakaa 2 baada al-isha, ngapi hizo? 12. Hizo ndio sunanu rawatib, zile suna zenye kuambatana na zile swala tano. Ukiongeza zingine hizo ni zingine, lakini hizi Allah anakujengea nyumba peponi. Ona maajabu eh? Kesho we mwenyewe utazungumza na nafsi yako bitakushinda. Na hii hadithi mshaisikia. Kwa nini mara ya kwanza mnaisikia? Lakini nani ambaye alishakosa hiyo nyumba baada ya alisha akasikitika? Wallahi, na mbona uchangamki? Nitachangamka aje ndugu yangu?
Si nimekosa ile nyumba ya peponi? Yaani hiyo siku mligala watacheka masaa 6. Yaani mwambie hivyo atatoka hapo asemi, anaenda amevimba tu cheko, anaiweka reserve. Akifika kule apasuka bete. Ule jamaa wapi? Mlikuwa mnasema kama ni kirofa, nilikuwa sijaamini. Hivi ndio nimeamini. Wallahi mama msikitini niko nasikitika, machozi yanamlega, machozi yanamlega. Eti amekosa nyumba ya peponi. Watu wote cheko. Yaani wao ukitokea kule kama una roho ya subira utarudilia njiani. Lakini msiba katika misiba ya dunia, mtu amechelewa, kuna nafasi pako off, wanaandika watu wanatoa kazi, kisha wanataka watu watano, wewe ukafika huko wa sita, ukaambia wana rudi nyuma, wamechelewa. Pamoja na kuwa ni makadara, unarudiaje? Yaani utamuona mtu watara nasa sukara wa mahum bisukara, atalewa bila kunywa. Utamwona mtu anatoka mjini huko vile anatembelea katikati ya barabara bila kujali kwamba kuna gari, iko ndani anaongea tena, jua yule mwanamke tu pale, kama nikawiza hapa hivi ningepata kazi hapa katikati ya gari, ndio pam pam pam, hasikii gari ndio inamkwepa, unasikia tu yuko na mastress yake na kwenda na mastress ya nguvu kwa ajili ya dunia. Sunna ndugu zangu, ndio anatuambia hapa, liannahum mutamassikuna biha, wameshikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na we Muislamu, kaza hapo, kaza Muislamu, jitahidi sunna, hautojua ni ipi itakayokunusuru hiyo siku ya masiku mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Mtume akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, yote mtaingia peponi isipokuwa ambaye ataikataa. Qila wa man ya aba ya Rasulullah, masahaba akamuuliza nani atakataa? Mtume akasemaje? Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man aswani faqad aba, na atakayeniasi huyo amekataa mwenyewe. Sunna ndugu zangu, Allah Allah, jitahidi, jitahidi, ona maajabu, unaweza ukashangaa wallahi. Mtume anakuambia atakayesoma aya 30 kabla ya kulala itakuwa ni sababu Allah atamkinga na adhabu ya kaburini. Lakini nasikia hilo jambo ni lidogo Waislamu. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi mulk. Wakati wa kulala unaisoma, Allah anakuzawadia, anakukinga na adhabu ya kaburini. Hebu fikiria waliokufa wakati wa Adam wako mwa adhabu za kaburini mpaka leo, na kila siku maisha ya kaburini ni marefu kuliko maisha ya duniani. Ongo kweli? Marefu, marefu kabisa. Wako watu Waislamu, atakayelala ametawadha na lala na udhu, ataombewa dua na malaika mpaka alfajiri. Wallahi ndugu zangu, liannahum mutamassikuna biha, waliitwa ni ahlu sunna. Sisi tunajiita hivyo, wengine ni kaposteri kajina ka mapambo mapambo tu. Sisi ndio wenyewe bwana ahlu sunna. Unamsema ahlu sunna, kidevu chake ameparua mandevu yote chini, kila siku anaamka na mpanga. Ni shari, akiamka asubuhi mpanga chini. Mpaka watu wa bid'a wakaleta hadithi dhaifu, hadithi makdhuba, eti ukinyoa ndevu, kila ndevu moja unahesabiwa kwamba umemuua Mtume. Waambieni watu hadithi sahihi bana, unatisha mpaka mtu anafikisha hapo. Wewe mwambie tu hadithi sahihi, sio ngoja kumtisha mpaka afa anamuuliza mwenzake, wewe unajua ushaua mitume wangapi? Kana mtu anainama ametepeta, hashaua mitume wangapi? Hajaua shekhe. Hata mambo hadithi za uongo. Lakini tujihimize ndugu zangu, tujihimize. Kuna vitu ambavyo vya kudumu kama vile ndevu, hii ni suna ya kudumu. Kama vile nguo ndefu, hii ni haramu ya kudumu, ya kudumu, yani tarehe 1 ya mwaka mpaka mwaka unaisha, unamwasi kila siku, unaamka unamwasi Allah. Mzee mmoja akanisimamisha pale Markaz, akaniuliza tena kwa kebei, Dujaba, Katoa salamu ile ya meno, salamu alaykum, yani salamu inatokea katikati ya meno hivi. Tena mzee, wallahi mimi nilikuwa namheshimu ya hatari, kaitika wa alaikum salam. Hivi eti mimi nitaingia motoni juu ya suruali? Akaonyesha suruali isbali inafika mpaka chini, yani yeye na mke wake wanapinzana, yudenina alaihinna min jalabibihinna, mpaka inaburuza chini. Hivi nitaingia motoni juu ya suruali tu hii, suruali tu hii? Acheni kukazia kazia vitu vya hivyo. Nikamtazama mzee wallahi, nikamshangaa. Nikamwambia mzee, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameweka wazi. Kwa hivyo wameitwa ni ahlu sunna liannahum mutamassikuna biha, na wakaitwa waljamaa liannahum yajtamiuna alaiha, kwa kuwa wamejikusanya kwa suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakawa kitu kimoja chini ya kiongozi mmoja. Leo tutasimamia hapa, wiki kesho insha Allah tutaendelea wa qauluhu wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Hiyo itakuwa ni darasa letu la wiki kesho, Allah akitufikisha. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.